Mzee watampandia huko huko juu. Sasa binti huku baada ya kufika juu alivaa sasa vile viatu vya kupandia milima, wasema vya kupandia mountain, vile vya kukwesa. Akikumbuka yeye na rafiki yake kipindi ambapo anamshauri akapiga story na wale wavulana, ilikuwa ni hivyo, yani ilikuwa ni kama anajipeleka katika kifo. Sasa mashikaja na walikuja huko kwa lengo la kupanda milima. Sasa walivaa mabegi yao, walichukua kila kitu na kuanza sasa kumpandia yule binti. Sasa mshikaji anasema kwamba oh, mwanangu, huoni kama Josh anafanya ujinga na hatujaje kufanya kitendo hiki, unajua kama kitendo hiki ni cha kijinga, na unaona kabisa huyu Josh sasa hivi kashaanza kuchanganyikiwa. Lakini mwamba anaambia kwamba hapana, jambo ambalo litamkuta rafiki yetu hilo ndo litatukuta na wote, na wote itabidi tuwe tusaidiane katika jambo hilo. Sasa wakawa wanamfukuzia yule binti. Sasa binti huwa wanasema ni Kerry, kila akikumbuka sauti za mpenzi wake, maelekezo ambapo akimfundisha kupanda milima, basi alitoa ramani, maana mlima huu alikuwa ameshausoma tangia muda alipofika pale. Sasa alitoa ramani na kuanza kuisoma. Sasa binti akiwa anapanda milima, mara kidogo alikuwa alipita nyoka huyo. Sasa nyoka itabidi utulie, yani usijihangaishe hangaishe, maana ukijihangaisha kazi unayo. Sasa huko mashikaji wanapandisha mizigo nini, vyakula na mabegi kwa ajili ya kumfukuzia huyo binti ambaye ana ushahidi kila kitu na yani kila kitu ambacho wamekifanya. Sasa binti alipanda juu kabisa, mara alitoa maji na kuanza kuyanywa, maana ukipanda milima lazima usikie kiu, na bahati mbaya chupa yake ilianguka. Sasa wale mashikaji wakana wanakunywa maji na kumwambia, malaya, tukikukamata huko na tunakufuata huko huko. Sasa binti akawa yeye ajali na akamwambia kwamba malaya, simu yako si tunayo huku, alafu kama unaweza si tunakuja huko huko. Basi binti alichukua poda fulani hivi ambayo inasaidia kupanda milima, maana kupanda milima kwa muda mrefu si kuna jasho fulani litatoka katika mikono. Sasa ile jasho lile linaweza likakutelezesha na ukaanguka. Sasa alipaka ile poda ili mradi aweze kupanda vizuri katika mlima. Mlima ndo huo, mlima ni mrefu aisee, yani ni kama kilomita 100 ngapi hivi. Upande wote huo kwa siku moja. Ni kazi ngumu. Alafu kuangalia kwamba binti hakuchukua kamba wala hakujiandaa kufunga zile kamba nini ambazo zitamsaidia kupanda vizuri katika milima. Sasa binti alikuta kamba moja hivi, alichomoa begi lake na kuanza kuivuta ile kamba ambayo itaweza kumvukisha upande wa pili. Sasa nakumbuka maelekezo ya mpenzi wake wa zamani ambaye alikuwa akimfundisha, basi alifuata yale maelekezo na kurukia upande wa pili. Sasa mashikaji huku wao wakiwa wanatumia njia za shortcut, yani unapanda kwa miguu mlima, wakawa nao wanakuja taratibu. Sasa binti alipanda juu kidogo hivi na kukuta kama ni hii sijui ni parashuti sijui ni nini. Basi binti alisema kwamba alipumzika kwa hapo, maana hapo alikwama, kuna sehemu moja hivi alifundishwa, basi alifeli na hapo.